Haijalishi itakavyokuwa mbeleni huko, ila hata kama ikitokea huyo kocha Dimitar Pantev kabeba ubingwa wa CAF Champions League, ligi kuu ya NBC au kombe la CRDB, kwangu itakuwa mtu wa mwisho kukubali kama huyu ni kocha wa viwango vya Simba Sport Club. Hauwezi kumpima kocha kweli kwa kubeba ubingwa wa Kameruni ama Botswana. Hayo mataifa ligi zao ni dhaifu sana ukilinganisha tu na ligi kuu ya NBC. Sasa itakuwaje kwenye CAF Champions League? Si ndio balaa? Kocha anaenda mechi ya pili anaanza mechi bila washambuliaji. Alianza mechi na JKT Tanzania, ila baadaye akachomoa na akashinda na kuonekana shujaa, na leo tena kaanza hivyo hivyo, mwisho kafungwa na kaanza kuwajaza washambuliaji ndani, mara Jonathan Sowah, mara Steven Mukwala, ili waje wasawazishe goli, wakati ungeanza nao wangekupa mabao ya kukutanguliza wewe mbele. Simba Sport ambaye alikuwa mbabe pale Benjamin Mkapa, heshima yake inaanza kushuka taratibu na inaenda kuwa ni kawaida kwake kupigwa nyumbani, jambo ambalo mwanzo ilikuwa Al Ahly. Ukimwambia anaenda kucheza Benjamin Mkapa na Simba Sport Club, anakuja na hadi na mapipa. Mwishoni, kwa yoyote aliyeshiriki kwenye kumuondoa ghafla Fadlu Davids, basi amewahujumu wanasimba wote. Najua haiwezi kuwa ni rahisi kocha asajili project halafu hataki kuondoka. Lazima kuna jambo nyuma yake limefanyika ambalo limemsukuma kufanya maamuzi ya kuondoka. Mashindano ya CAF Interclub lazima uwe na kocha mwenye mipango na mbinu za kujua mechi hii tunapigania nini na mechi ile tunataka nini. Leo kocha anaingiza mifumo, anajaribisha mifumo, anafosi namba 9, kajaza viungo kibao, kaacha washambuliaji kwenye benchi, anajaribisha mbinu zake kwenye mechi kubwa ambayo huhitaji kupoteza kwa alama yoyote ile. Heshima ya Benjamin Mkapa imeshushwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports, kwani slogani yao ilikuwa ni kwa Mkapa hatoki mtu. Mtazamaji wetu wa NELI TV, asante kwa kuendelea kutupa sapoti NELI TV. Tunakuomba usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka kuwa jana Young Africans iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Rabat, huku Singida wao wakichakazwa bao 2-0 dhidi ya CR Belouizdad. Leo Simba Sport imechakazwa bao 1-0 dhidi ya Petro Atletico de Luanda, huku Azam FC ikichakazwa bao 2-0 dhidi ya AS Maniema kutokea DR Congo. Ni Young Africans pekee ndio imeibuka na ushindi katika michezo hii ya CAF Champions League kwa upande wa Tanzania. Endelea kutufuatilia kwa updates mbalimbali, tukikusogezea uchambuzi wa kile ambacho tumeshuhudia katika michezo hii minne kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, zikiwakilisha timu mbili, Azam FC Singida Black Stars zikifungwa bao 2-2, huku Young Africans kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika akishinda bao 1, huku Simba ikichapwa bao 1-0 dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Mimi ni Liz wa Sport, endelea kuwa nasi, subscribe channel yetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.